Maji ni kwamba wagombea wa viti tofauti kaunti ya Busia wameitaka tume huru ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC kuwa na sahihi ya kielektroniki kunradhi na nakala ya karatasi ili kukabiliana na changamoto ambazo huenda zikakumba zoezi la uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Robert Malala anaarifu zaidi.
Bunyasi ameelezea kuhofia kuwa huenda tume ya IEBC ikajikuta katika hali ngumu iwapo watategemea mfumo wa kielektroniki pekee wakati wa zoezi la uchaguzi mkuu, ikiwemo mtandao kufeli na kutatizika upeperushwaji wa matokeo, mbali na nguvu za umeme kupotea. Akiongea katika kijiji cha Siriama, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, Bunyasi amesema kuwa ni sharti dosari ambazo hushuhudiwa kila wakati wa uchaguzi mkuu zirekebishwe mapema.
Referee wa mambo ya kura ni IEBC, na IEBC wanapatiwa bajeti ya kutosha. Mara nyingi wakati wa kura stima inapotea, wanapatiwa zile taa za Optimus, kwa hiyo taa haifanyi, na wakati nakuja kura zimebadilika. Tunaomba kwamba hiyo backups ambayo wanataka wawe nazo. Wanasema network imepotea, ati hizi haziwezi sasa kupitishwa kwa mtandao. Hayo pia wana pesa za kutosha kuwa na hiyo backup ambayo inatakikana. Na kufanya kazi na polisi, tumekuwa na incidents ambazo watu wanafukuza kutoka polling center wakati wa kuhesabu. Wanasema toke nje, toke nje sasa. Wanabaki peke yao. Visa kama hivyo IEBC ina uwezo wa kuikomesha.
Matamshi hayo yameungwa mkono na aliyekuwa mbunge Teso Kusini Bi Mary Emaase, ambaye anakimezea kiti chake cha zamani kupitia kwa chama cha UDA, pamoja na mgombea mwenza wa Bunyasi Lawrence Okale.
Watu wa IEBC lazima waangalie, wahakikishe ya kwamba wameweka mikakati. Zile centers ambazo hazifikiwi na network, wahakikishe wameweka mikakati, kuna modem na kuna jinsi ambao wale wafanyikazi wamewekwa hapo kufanya hiyo kazi kwa siku ya hiyo waweze kupeperusha results sifike kwa county na pia sifike national.
IEBC lazima ihakikishe ya kwamba kuna usawa katika kupiga nini? Kosi ihakikishe iko backup ya kutosha. Mtu asifike kwa station na ambiwe ati hakuna network, ati sijui jina hakuna. Hapana, mumepewa pesa ya kutosha, hakikisha kila mpiga kura anapiga nini? Kura. Ndio tunataka tuhakikishe ya kwamba watu wetu wote wanaweza kuamua hiyo tarehe 9. Ibo lucheli na unametunga jini buletu anaga na mwanama liokona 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 liokon. Konye mo ngele jene siasa.
Aidha, Emaase ameelezea kuwa maandalizi bora ya mapema yatawezesha kila Mkenya kupata fursa ya kuamua katika uchaguzi mkuu ujao.
Lazima wakuwe na ile backup ya manual ndio mtu yoyote asikose haki yake ya kuweza kupiga kura, ama mtu yoyote asipoteze haki yake ya kura yake kuhesabika kufikia hiyo siku.
Wakati huo huo, Bunyasi amesisitiza kwa nia yake ya kuwania kiti cha ugavana Busia ni kurejesha hadhi ya kaunti hiyo ambayo kwa sasa inasifika pakubwa kwa umaskini.
Wakipima mambo ya umaskini, walisema kwa orodha ya kaunti ya 47, ukianzia juu wale ambao na utajiri mwingi na umaskini kidogo, na mwisho 47 wale ambao na utajiri, si utajiri, umaskini nyingi na utajiri kidogo sana, from number 1 to 47. Sisi tuko namba 44.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukrani sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia kwa taarifa hiyo. Huku visa